400 mkoani Manyara wamepatiwa huduma ya uchunguzi wa magonjwa ya macho na elimu ya kuepuka kukumbwa na magonjwa hayo. Zakaria Mtigandi kutoka mkoani Manyara ana undani wa taarifa hii.
Huduma hii imetolewa na shirika la KCCO kwa kushirikiana na madaktari wa hospitali ya mji wa Babati na hospitali ya rufaa ya mkoa Manyara kwa kipindi cha siku 7 za maadhimisho ya siku ya uoni duniani.
Na pia kama tunavyoona leo wameweza kuonekana pia watoto wengi na wanafunzi wengi kwenye hii kambi kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi wa macho.
Mojawapo ya dalili kubwa tunayoipata kwa watoto ni macho kuwasha, macho kutoa machozi, unasikia kama mchanga machoni, sawa? Mara nyingi hiyo huwa inasababishwa na mzio au tunasema ni nini? Ni allergy ya macho. Sawa?
Wengi waliofanyiwa uchunguzi wakiwemo watu wazima wamepatikana na matatizo mbalimbali ya macho.
Ni watu wenye allergy, tunaita allergic conjunctivitis, wako wengi, na watu wenye shida ya kutokuona maandishi madogo. Na namba nyingine ambayo ni kubwa kidogo ni watu ambao wana mtoto wa jicho, yani tunaita cataract.
Shukuru shirika la KCCO kututhamini sisi watoto na kutuletea huduma hii ya macho kutoka Australia. Mimi macho yangu huwa yanauma, yanajaa matongotongo na kutoa machozi.
Madaktari hao wameitaka jamii kujenga utamaduni wa kufanya uchunguzi wa macho ili kupatiwa tiba endapo yatapatikana kuwa na matatizo.
Unapokuwa kwamba umesaidiwa jicho, maana yake una uwezo wa kuona. Sasa faida mojawapo kubwa kwa hili ni kwamba utafanya kwamba ile hali ya watu ambao wana shida ya uoni au pengine kuona itakuwa imepungua sana kwenye eneo letu.
Kwa ujumla, tungependa kuwahamasisha walimu kuweza kuwapa watoto nafasi pale wanapokuwa na matatizo mbalimbali ya macho kuweza kupatiwa matibabu.
Shirika la KCCO lenye makao yake mkoani Kilimanjaro linatekeleza mradi wa kutibu macho kwa ufadhili wa nchi ya Australia. Zakaria Mtigandi, Star TV, Manyara.